Umefanyaje tena?
Weekend ambayo tulikuwa na michuano ya vilabu, lakini na Mwakinyo jana imetoka taarifa.
Likaibuka la kwake kama amepigwa stop kule.
Mwakinyo jana taarifa zinasema amepigwa stop kupigana Uingereza.
Kijana wa Makorora.
Tanga Tanzania, waja leo kurudi Majaliwa.
Makorora. Na hivi tunavyozungumza yuko Makorora.
Nitakupa jibao hilo.
Yuko Makorora?
Anthony Luta, kiongozi huyu kutoka shirikisho la masumbwi la PST. Wewe unasemaje kuhusiana na Mwakinyo?
Tatizo lile ni la kawaida, naona watu wengi wameshtuka sana, lakini tatizo lile kwenye upande wa michezo yetu ya ngumi ni la kawaida, na hata ukifuatilia ukiangalia hata yule bondia aliyecheza naye alikuwa na suspended kule Marekani, haimzuii kwenda nchi nyingine kucheza, ili mradi yeye akijihakikishia niko fit. Sasa kitendo kuache katika mazingira ambayo hayakueleweka na wao ili wajiridhishe na pumzika kwanza kwenye sehemu yetu, usipiganie hapa kwa sababu tukio hilo limetokea hapa kwetu, hebu pumzika kwanza kwa muda.
Huoni kama kuna tatizo kwa sababu wamesema kwamba ni muda usiojulikana atapumzika?
Hilo huwa ni kwa sababu akitaka kucheza ni lazima apime. Daktari akisha kupima akasema huyu anaweza kucheza, yaani ile suspended huwa ni vitu ambavyo havielekei kama walivyosema hivyo kwa muda usiojulikana, inakuwa ni sawa na vitu ambavyo muda unajulikana.
Kwenye
Kwa mfano ukipigwa knockout huwa inajulikana kabisa unatakiwa kae miezi mitatu, lakini sasa ile hujui, yeye anakuambia kaumia mguu, pengine ni kweli mguu umeuma au ni mkono, maanake alionyesha mkono mara mguu, au pengine alipata athari kule kichwani. Kwa hiyo wale kusimamia afya ya bondia, hicho kitu ni cha kawaida sana, ni tofauti na watu wanavyoishi. Unajua watu wanaishi labda kutokana labda na jinsi ilivyokuwa kwamba wamempiga kama penalty kwa ajili ya kile kitendo, lakini penalty huwa inatembea. Penalty yetu kwetu sisi huwa ni kwamba malipo unakuwa ulipwi. Mwakinyo amelipwa hela yake vizuri na amelipa hela ya commission, kumaanisha kwamba yeye alikuwa hana shida.
inaonekana na pambano lake la marejeano kama halitakuwepo kama wamembani hivyo.
Hili swala nilikuwa nalijua mapema, yale alikuwa ni maongezi pengine alivyotoka pale promota katika kukupoza, wakwambia lazima iwezekani pambano lirudiwe. Hayo ni maongezi tu, kama vile uko kwenye sherehe, msi anasema kuna ubwabwa mwingi sana, kuna vinywaji vingi sana, wewe ukakaa ukasubiria hilo, dakika za mwisho ukajikuta umelala kapa. Kwa hiyo hilo sisi tulijua. Urudiane kwa kitu gani kipya ulichofanya pale, pambano hilo halipo, kwa sababu hakuna ubora wote ulioonyeshwa pale. Pambano lingeweza kuwepo kama pengine kulikuwa kuna ushindani wa nguvu pale. Unapigana shindano leo, mnarudiana kutafuta nini?
Unajua anachokioje Anthony Luta, hata mimi mwenyewe naoje eti walituambia kwamba watarudiana kutafuta nini yani?
Mm.
Hivi nimependa maelezo ya Anton Luta kwa sababu amezungumza kiuhalisia.
Ya Luta eh? Mm.
Kwanza hajazungumza kishabiki, amezungumza kiuhalisia kwamba kwanza hili ni tukio la kawaida kwa Mwakinyo kuzuiwa.
Mm. Mm.
Hata yule aliyopigana naye Liam Smith naye alizuiwa Marekani, sio? Na tumeona kwenye mitandao. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Na watu walichukua kwamba amefungiwa, sijui maana nimesoma mimi amefungiwa, amefungiwa.
Yaani kwamba ndio mwisho wake. Mm.
Nilikuwa nahitaji maelezo ya kitaalamu kama haya kwamba Mwakinyo yeye wala hajapigwa bani ya kusemaje, ni kwamba hajaadhibiwa kutokana na ile hali iliyotokea.
Yes.
Watu wanasema amejifanyisha, sijui wakadharau sana kuhusu, yes, akazungumza kuhusu mabegi na nini, kwamba labda inawezekana ameadhibiwa.
Wengine pia wanasema alizungumza vibaya. Mm. Mhm.
Ukweli ni kwamba Mwakinyo hakuadhibiwa kwa sababu hata mzigo wake kapewa mkwanja wake.
Mm.
Sawa. Ila amezungumza pia kuhusu tukio la mechi ya marejeo, amelizungumza vizuri, na hapo ndipo palikuwa pana utata mkubwa hata kwa mtu kama mimi ambaye boxing naona naifuatilia ingawa sio kwa kiwango hicho. Nilichokiona ni kwamba hivyo walikuwa wanataka kupigana kweli, na mimi nilikuwa najiuliza ili iweje? Yaani kuna nini kipya? Kwa sababu bonde apigwe mara mbili.
Si ili apigwe Smith. Sio Mwakinyo. Yaani wangerudiana afu Smith angepigwa ingekuwaje?
Sasa ndo wanavyosema mtaalamu kwamba ilipaswa ionekane huo upinzani sasa upo basi wa kuweza kusema huyu mechi ijayo anaweza
Mm. Ndo hicho.
Anza kurudiana, lakini hamna huo upinzani bwana
akampiga.
Yeah.
we. Bwana 5G ya kwanza Tanzania.